Mume wangu alikuwa jambazi na nilikuwa sijui mpaka anauliwa ndio nakuja kujua kwamba mume wangu alikuwa jambazi. My dear, nilikutana na huyu kaka. Nakwambia mpachuano kama mpachuano, nakwambia tukapendana penzi shata shata penzi, penzi likakolea nazi. Akaniambia, mwanamke, nimekupenda, nataka nikuoe, tukae wote. Mimi nikasema Mungu wangu. Na huyu kaka alikuwa ananihudumia, ananipa vitu, ananijali, anasaidia mpaka ndugu zangu. Yaani akiona tu na mawazo ananiuliza mke wangu na shida gani, namwambia labda kuna moja mbili tatu, nimepigiwa simu nyumbani. Sasa mpa anatoa. Yeye mwenyewe akawa ananiuliza nyumbani wana hela, I mean nyumbani kuna shida yoyote, au akinisikia tunaongea na simu akasikia kitu naongea kitu kuhusu hela, ananihesabia, ananipa my friend, ananiambia chukua hii hapa. Hivyo yani nikasema mkaka si ndio huyu. Hata miezi 6 haijaisha akaniambia nataka nije kwenu nije nikuoe. Nikamwambia sawa, wote kataa, unahudumiwa mpaka na ndugu zako, wadogo zako wanalipiwa shule, wadogo zako wanahamishwa shule za kawaida, wanapelekwa shule za serikali. I mean shule za kawaida wanapelekwa shule za private, wote utakataa, lazima ukubali. Nikakubali. Kaka akaja nyumbani, akatoa barua, akaleta mahari, nikaolewa, nikaenda kwa mume wangu. Tulikuwa tunaishi vizuri, yani vizuri, tunaishi vizuri, kajenga nyumba yake nzuri, ana usafiri wake, yuko sawa. Sasa mimi katika vitu vyote hivyo nikawa nimeshakosea, sikumuuliza unafanya kazi gani. Siku hiyo nikaja nikajiuliza huyu ana pesa, yani nikawa naona akaunti zake zina pesa, ndio hivyo tunaishi sehemu nzuri, na kazini akitokaga sio mara zote huwa anatokaga, yani anatokea tu mara moja, anatoka anaondoka, sijui unanielewa vizuri. Akirudi au anaweza akatoka kakaa wiki moja, ananiambia tunasafiri, naenda nje, anarudi, au nasafiri labda niko hapa hapa nitarudi. Hivyo my friend, nikawa najiuliza, siku moja nikakaa naye nikamuuliza mume wangu unafanya kazi gani? Akaniangalia akaniuliza, wewe huli, huvai, hufanyi sijui kitu gani kitu gani, ndugu zako hawali. Hapo kumbuka alikuwa kashaanza kunijengea nyumba kijijini. Maana alipokuja pale alisema kabisa sipendi haya mazingira hapa kwenu, sipendi maisha mnayoishi, sipendi hichi kibanda mamako anachoishi, nataka nikujengee nyumba mpya. Mimi tena mdomo koma. Naanzaje kumuuliza mtu ambaye ananifanyia kila kitu na hapo kashaniuliza, na hapo anaponiangalia jicho la mwana ukome la kwa nini unataka kuangalia vitu ambavyo havikuhusu. Ikabidi ninyamaze, sikumuuliza tena. Sasa hapo siku imagine alipokuja nyumbani, I mean alipokuja nyumbani alikuja tu na watu hata kwenye ndoa, si unajua tena ndoa za Kiislamu, yani ilikuwa tu ni ndoa ya haraka haraka. Akaniambia mimi nataka tuhalalishe, tukae kihalali, sitaki uwe na wasiwasi, nataka uwe mke halali wa ndoa. Kwa hiyo hivyo alikuja tu na ndugu akanitambulisha, sijui huyu ni ndugu yangu, huyu ni baba mdogo, huyu ni baba mkubwa, huyu sijui ni nani nani, na wengi walikuwa na lafudhi ya Kikongo. Sijui unanielewa vizuri. So ikawa hivyo, tukawa tunaendelea hivyo, akawa akitaka kuongea na simu anatoka nje anaenda kuongea na simu, na mara nyingi wewe amini kama niko chumbani anafunga mlango wa chumbani na funguo, sijui tuko sebuleni, anaondoka, sijui anaenda nje kabisa huko, anaenda sehemu ambayo yani sitomuona. Na ujinga niliyofanya, wale ndugu zake walipokuja, sikuchukuaga namba ya mjomba, sikuchukua namba ya shangazi. Yeye mwenyewe aliniambia mimi hawa hapa ni ndugu zangu wa mbalimbali, mimi ndugu zangu wengi mimi nimezaliwa peke yangu, sijui wazazi wangu washafariki, kwa hiyo nipo hivyo, mimi niko mwenyewe, kwa hiyo sitaki kujua chochote. Kwa hiyo sikuwa na namba ya mjomba, sikuwa na namba ya shangazi, sikuwa na namba yote, na sikuwahi kuhangaika kujua. Kwa sababu gani? Kwa sababu nakula vizuri na lala vizuri my friend, ambacho ni kitu cha hatari sana ambacho nilikifanya, ila sikujua hatari yake iko wapi mpaka tukio la mwisho linakuja.
My friend, uliza vitu. Basi akawa ametoka. Siku ya kwanza akawa anapatikana, tukaongea tu vizuri. Siku ya pili akawa anapatikana, tukaongea vizuri. Siku ya tatu akawa hapatikani, WhatsApp hapatikani, kawaida pia hapatikani. Nikawa najiuliza inakuwaje. Ikapita wiki. Sasa hapo sina namba ya ndugu, sina namba ya baba mdogo, sina namba ya mjomba, sina namba ya rafiki, sina namba ya mtu yoyote yule, sina namba ya mtu yoyote. Nikakaa mwezi, nikapiga simu nyumbani kwetu, nikawaelezea kilichotokea. Sasa unajua shida ni kwamba siwezi kwenda kuripoti polisi kwa sababu aliondoka akavuka mpaka yuko Kongo. Anapoenda my friend huko Kongo sijawahi kwenda, passport sina, sina chochote, sijawahi kwenda. Naanza kufanya nini? Naenda kuripoti polisi, naenda kuripoti nini? Kwa sababu hata sijui, kwa sababu hata hayupo Tanzania. Nikakaa, mamangu akawa amekuja. Sema uzuri kwa sababu nilikuwa na hela na huwa kuna account alikuwa ananiwekea pesa, so hivyo sikuwa na shida. Nimekaa kama miezi 3. Siku hiyo kuna mtu akawa amekuja, ni mkaka. Katika kumwangalia nikamkumbuka kwamba ni alikujaga naye kile kipindi cha mahari. Huyo mkaka anaongea Kikongo, ni Mkongo. Akaja akaniambia kuna shida, kuna tatizo kidogo, nataka tuongee. Unajua mimi hapo nishajitolea sadaka, nikawa nimesema labda mume wangu kaamua kuniacha, lakini kaniacha na nyumba inakuwaje? Yani nilikuwa najua vitu vingi sana, nilikuwa nishakuwa na wasiwasi hapo usikute kafa ama nini hivyo, I don't know. Yule kaka akaja akapiga hodi, tukamkaribisha ndani. Hapo nakaa na ndugu zangu, kumbuka sikutaka kukaa peke yangu kutokana na hayo mazingira. Akatuita ndani akatuambia, jamani, njoni tuongee, kuna kitu kilitokea, kwa hiyo yani nataka tuongee. Ndio tukamkaribisha ndani, akaingia.
My friend, kumbe bwana mume wangu alikuwa jambazi. Akatuambia kabisa mume wako tumeamua tuje tukwambie kwa sababu tumekaa na vikao, tumekaa na hao watu wetu wa huko, kila mtu yani tumekaa sana, tulitaka tusikwambie, lakini tumeamua tuje tukwambie ili ukae na amani, wewe unajua kabisa kilichotokea. Mume wako alikuwa jambazi, Alikuwa anaiba na ujambazi wake alikuwa anafanya nje. Mara nyingi alikuwa hafanyi ujambazi Tanzania, ni nje alikuwa anafanya, na alikuwa na kikundi cha majambazi huko nje. Alikuwa ni mwizi, yani yule mwizi wa kuiba kwenye mabenki, si mahoteli hivyo, na kazi zake zilikuwa ni hivyo. Kwa hiyo hata kama alikuwa anakuficha ficha vitu kuhusu kazi, labda kukuwa anapokea simu nini ambazo ulikuwa usikii, ndio hivyo. Na kilichotokea, kuna sehemu walienda kuvamia, kumbe waliwekewa mtego, kwa sababu walishafanya sana ujambazi kwenye hiyo eneo. Kwa hiyo wakawekewa mtego. Kwa hiyo hiyo siku walivyoenda tu kwa ajili ya kwenda kupangilia hapo, wakapigiwa ambush na watu wakawa wanakimbia, wakawa wanajibizana, kwa sababu wao walikuwa na silaha za moto, hao na silaha za moto. My friend akapigwa risasi ya tako, sio ya tako bwana, ya kichwa. Akapigwa risasi my friend, akadondoka pale pale akafa. Na mpaka sasa hivi tulifuatilia polisi, at least hata tupate maiti yake basi ilete tuje tumzike. Polisi wamekatalia, polisi wa Kongo wamekatalia maiti yake. Sasa sijui kama washazika au wamedonate huko kwenda kufanyiwa uchunguzi, sijui na mahospitali ama nini, hatujui, lakini maiti yake tumehangaika na kuhangaika, wamekataa. Na kuna baadhi ya watu pia wamekamatwa, maana ile siku waliuliwa kama watu watatu, wengine wawili waliobaki, maana walikuwa kikundi cha watu watano, wawili wamekamatwa wako polisi. Kwa hiyo tumejaribu kufuatilia lakini imeshindikana. Kwa hiyo ujue kabisa ulikuwa unaishi na jambazi. Mimi tena nikaogopa, nikatetemeka my friend, nikazimia. Kumbe nilikuwa nakaa na jambazi muda wote, nilikuwa sijui, sijawahi kuulizwa, sijawahi kuulizwa, sijawahi kufanya chochote. Sasa yule kaka akaondoka, tukafanya taratibu hapo, tukafanya msiba usiokuwa na mtu hivyo. Sasa wakati dada yangu wakati, kwa sababu sikuweza kuhama pale, ikabidi niende kukaa pale pale. My friend, tusivamiwe. Hiyo siku tuko zetu ndani, tunasikia mtu karuka ukuta t. Hapo nilikuwa mimi na mdogo wangu wa kiume nilikuwa nakaa naye. Karuka ukuta t, wa kwanza, wa pili, wa tatu, nakwambia mlango pa, tukaamka. Wameingia watu, nakwambia wamekuja, wameingia watu. Mko chini ya ulinzi. Chini ya ulinzi tumefanya nini? Hakuna kutoka, hakuna kuongea, tunataka document ya nyumba. Document ya nyumba hii tunayokaa. Naomba documents, naomba sijui kadi za benki, sijui naomba nini. Nikawaambia mimi sijui hivyo vitu vyote, sijui anapowekaga, sijui chochote kuhusu hivi vitu, kwa sababu hata mimi mume wangu nilikuwa siwezi kumuuliza. Nimemkuta na nyumba yake, nimemkuta na vitu vyake, naanzaje kumwambia sijui nataka documents za nyumba, nionyeshe documents za nyumba, sijui nionyeshe documents za benki, naanzaje kumwambia sijui chochote, sijui. Sijui unanielewa, mimi sijui. Basi nakwambia wakatupiga, nakwambia piga mdogo wangu, akamvunja mpaka mguu mdogo wangu. Wamekagua ndani, wamekagua kila kitu, wakuta hela wakabeba, laptop sijui nini, wakabeba vitu vyote vya mume wangu. Sijui ndo hawakutaka ushahidi, mimi sijui, wakaondoka. Walipoondoka my friend, hapo tumebaki tunatoka damu, tukapiga simu polisi, tukaja tukachukuliwa, tukapelekwa, tukaandika maelezo, tukapelekwa hospitali. Niliondoka kwenye ile nyumba my friend. Niliondoka kwenye ile nyumba, nikaenda zangu kwa mama. Ile nyumba nimeiacha mpaka leo iko kama vile, haina mpangaji, haina chochote, nyumba nzuri tu iko vile. Na uhakika kuna watu wakipita wanajiuliza hii nyumba mbona ipo hivi, haina hata watu na ni nyumba nzuri. Hivyo nikachukua baadhi ya kadi ambazo mume wangu alikuwa nazo ambazo zilikuwa huko, nikapeleka benki, tukapeleka na cheti cha kifo, kwa sababu kule cheti cha kifo alikipata, nikatoa vihela ambavyo vilikuwa kule, nikaanza maisha. Ndio sasa hivi nimeanza maisha, niko na maisha yangu, naishi huku my friend. Nimejifunza mimi tu, ukiniuliza dada mambo, kaka unafanya kazi gani? Ndio maisha sasa hivi, ndio kilichobaki. Maana unaweza ukaja ukauliwa kitu ukiwa imagine siku ile kama wangetaka kutua, si wangetua kupoteza ushahidi. Maana kwanza walikuwa wananiuliza, wewe ulikuwa unajua mume wako anafanya kazi gani? Ulikuwa unajua fulani anafanya kazi gani? Nikamwambia mimi sijui, sijui chochote. Kwa sababu hata yule kaka alipokuja kutuuliza, alipokuja kutuambia zile habari akatuambia walikuwa hawataki mje muambiwe, tumekuja tu kuamua kukuambia ili ujue kilichotokea my friend. Walitaka kuniua mbwa wale kwa sababu ya ujambazi wa mtu mwingine ambao alikuwa sijui. My friend, kweli makini.